Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, tuko tena katika kipindi chetu hiki cha Ijenge Akhera Yako, ambacho katika mfululizo wa vipindi takriban 18 au 19 vitakuwa vikizungumzia mbinu 18 ya kuyaacha maasi. Mbinu 18 za kuyaacha maasi. Katika kipindi ambacho tumekitanguliza kama ni utangulizi wa vipindi hivi ambavyo vyalenga mtu aijenge akhera yake kwa kuwa na mbinu hizo 18 zenye kumfanya awe na uwezo wa kuacha maasi. Kipindi hicho cha mwanzo ambacho kilikuwa ni utangulizi, tulisisitiza zaidi katika namna ya kudhoofisha nguvu za maasi, na tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametamka katika Qur'ani kwamba wa nafsin wa ma sawaha, kwamba kaapa kwa nafsi na vile alivyoiumba Mwenyezi Mungu, vile alivyoitengeneza, kwamba ameipa ilhamu ya kutenda mema na kutenda mabaya, akaipa uwezo huo. Halafu Mungu akasema kad aflaha man zakkaha, hakika kafaulu, kafaulu kabisa yule ambaye atakayeitakasha. Kama akapewa chombo, kile chombo ndani yake kina usafi, kina dawa, alafu ndani ya chombo hicho kuna sumu. Kad aflaha man zakkaha, amefanikiwa yule ambaye atakayekitakasha akafuta ile sumu ikaondoka moja kwa moja, yaani akakuza ule upande wa uchaji na kutenda mema kiasi kwamba akaufuta uovu, ule uovu na kutamani mabaya akaufuta mpaka umekwisha kabisa. Huyo kad aflaha, huyo amefaulu. Wakad khaba man dassaha, na akapata hasara yule aliyeamua kuifidikiza na kuidumbukiza nafsi yake katika maasi mpaka ikatawaliwa na maasi, akawa ni mtu wa maasi tu, hana uchaji tena, huyo kapata hasara. Katika kipindi kilichotangulia tumeweka maelezo ya kwamba ndani ya nafsi yako kuna timu mbili ambazo zashindana. Ndani ya nafsi yako wewe mwanadamu wote na mimi nizungumzaye, tuna timu mbili ambazo zashindana. Timu moja inajenga uchaji na utakatifu na usafi, na timu nyingine inajenga maasi na uchafu na ufasiki. Timu hizo ziko sawa katika namna Mungu alivyoziweka. Kwa upande wa timu yenye kujenga usafi na utukufu na kutakata, inaongozwa na akili iliyokuwa salama, akili iliyokuwa salama ambayo inakataa maovu. Kwa mfano, wizi mtu wote haupendi, kiakili haupendi, lakini ikiwa akili mbovu itatumika kuweza mtu aibe vipi, lakini kiakili kabisa tukubali kabisa mtu kuitwa mwizi katukanwa. Kwa hiyo akili inakubali huo ni uovu. Sasa timu ya kwanza ambayo inajenga usafi ni akili iliyokuwa salama, ashabil uquli salima, wale watu wenye akili zilizokuwa salama, kwa kulinda usalama wa akili na kuipa nguvu, na pia misingi ya dini. Ndio timu ya kwanza, misingi ya dini ambayo yaamrisha mema, inakataza mabaya, inamlea mtu katika uchaji, inamsaidia mtu awe safi. Na ndio maana hata wasomi wa masomo ya ilmu nafsi ama ya kumjua mtu wamesema kwamba watu wa dini wanafanana na ndio ambao wanalingana zaidi kuacha maovu kuliko watu ambao sio wa dini. Kwa hiyo ndio timu ya kwanza.
Timu ya kwanza ni akili iliyokuwa salama na misingi ya dini. Kwa hiyo ukitaka ufanikiwe, lazima uvipe nguvu hivi vitu viwili, akili iliyokuwa salama na misingi ya dini. Na upande wa pili ni tamaa za nafsi na nafsi yenyewe. Ndivyo ambavyo vinaweza kumpoteza mtu, nafsi ambayo imepewa uwezo wa kutenda maovu na kuvutika na yale maovu. Sasa ni timu mbili ambazo ili ufanikiwe unatakiwa wewe ni refari mwenye kupendelea timu moja, ambayo ni timu hii ya akili na misingi ya dini. Na tukasema katika kipindi kilichopita, kwa ufupi tu, ni kwamba ukitaka ufanikiwe itie udhaifu hii timu ya maasi na kupotea, ambayo ukipotea umekwenda motoni, na moto ni mkali. Ukitaka ujue kama unaumudu, chukua hata njiti ya kibiriti, hebu iwashe, weke mkononi mwako, utaona kwamba huwezi. Kwa hiyo usikubali kuwa mtu wa motoni. Kwa hiyo dhofisha, tukasema namna ya kudhoofisha kuna njia kama tatu. Ukipenda utarejea katika kipindi kilichopita, lakini tukataja njia ya kwanza, ambayo njia ya kwanza hiyo inafanana na kama alivyosema maulama, yashbahul qat'il alafi anidabatil jamuhi, yafanana na kumnyima majani mnyama ambaye ana akila kishiba anatoroka toroka. Kwa hiyo ukimnyima majani akawa na njaa atashindwa kutoroka. Ndio tukatoa mfano kama vile swaumu, ukifunga sana, ukifanya nini, nafsi inadhoofika, haitamani mambo yalikuwa magumu. Na katika elimu ya sasa watu wengine wasema hata mtu akifanya kazi sana akichoka hafikirii kwenda kutenda madhambi. Na njia ya pili ambayo tumeitaja katika kipindi kilichokwisha ni kuizuia nafsi kuviona vile ambavyo itavitamani, kama vile mbwa labda anayependa kula nyama, ukawa ile nyama haioni, hutomuona akikimbia wala akizunguka kuitafuta hiyo nyama, kwa sababu yenyewe nyama yenyewe haipo, na hata kama akiinusa haioni. Ndio pale tulipofundisha kwamba tusiangalie wanawake, kwa sababu tukishaanza kuangalia, au usikae na mwanamke katika sehemu ya faragha, we na wewe ukajilazimishia kukaa na mwanamke chumbani peke yenu, umejisababishia wewe mwenyewe uanze kumtamani na shetani akuchezea uweze kutembea naye. Kwa hiyo njia ya pili inafanana na kumnyima mnyama chakula au kumnyima mwizi. Ndio maana hata katika ulinzi wa kulinda baadhi ya vitu nasema usiache gari yako ukaacha simu za unaonekana na kamera ndani, utamshawishi yule mtu anayepita nje kuvunja kioo aweze kuvichukua. Kwa hiyo ukijizuia kuangalia vile unavyovitamani, basi Mwenyezi Mungu atakuzuia kuweza kulitenda hilo. Na njia ya tatu ni kuipa nafsi badili ya kile ambacho inakitamani. Nafsi inatamani mwanamke, basi oa, utakuwa mwanamke umempata kwa njia halali, itakuzuia kufanya kuipata katika njia ya haramu. Kwa hiyo hii ni njia moja ambayo tulihitaja katika kipindi kilichopita, lakini mara hii tutaingia moja kwa moja katika kuzungumzia hizo njia 18 ambazo zinaweza hizo njia. Sasa hizi njia nyingine ni njia za kuipa nguvu dini na akili, njia zitakazoipa nguvu dini na akili, ili dini na akili viwe na nguvu zaidi kuliko nafsi na matamanio yake. Katika kipindi kilichopita tumezungumzia namna ya kudhoofisha nafsi na tamaa zake. Sasa hivi tutaanza kuingia upande wa kueleza namna ya kuipa nguvu dini na akili ilivyo na nguvu zaidi kuliko nafsi na tamaa zake. Na kabla sijaendelea mbali, niwaeleze kwamba Mungu aliyetuumba kaeleza kwamba kuna pepo aliyoiandaa na hatuna sababu ya kuwa na shaka na hilo. Alipotaka kutuumba wala hakutuambia kama tutakuja. Sijui kama katika nyinyi mnaosikiliza na kutazama kipindi hiki, kama kuna yeyote miongoni mwenu aliambia, bwana nakushauri, naomba nikulete duniani, alafu kasema sasa mmekubali, ndio ukaja kwa makubaliano hayo. La, bali Mwenyezi Mungu anasema kwamba hata hakutushuhudulisha namna tulivyoumbwa. Kule kumbuka, mwanadamu anaanza kujijua akiwa baada tayari ya miaka 3, miaka 4 ndio anaanza kujijua kwa mimi binadamu, utoto wote huko hana anachoelewa. Kafanya kutuleta tu. Sasa huyu aliyetuleta katika maisha haya anasema nitawaleteni tena katika maisha mengine yaliyokuwa bora zaidi ya haya. Kwa yule atakayetii katika maisha haya atakuwa na malipo mazuri kule twendako. Sasa kwa kuyajua hayo, na kwa sababu kasema yule ambaye atakayeniasi katika maisha haya, ama mantagha, ama yule ambaye atapetuka mipaka, wa athara alhayata dunya, na akayaona maisha ya hii dunia ndio bora zaidi, fa inal jahima hiya almawa, hakika moto wa jahim ndio mashukio yake. Hatutaki tumpinge katika hili, kwa sababu tumekuja, ametukuta mimi hapa na wewe unanisikiliza, tumejikuta tuko duniani, hatukushauriana naye. Kwa hiyo akisema kwamba nitawaleta tena, lazima tukubali. Lakini amesema amma man khafa maqama rabbi, ama yule atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, akafikiria akasema, mimi nimeumbwa, mimi sikujiumba mwenyewe, sikujitengeneza mikono, wala si macho niliyojitengeneza, wala miguu, hata hii akili nashangaa nayo, hata kusema na kusudia tunajikuta mmesema huyu alinitengeneza huyu, kuna siku atakuja kunisimamisha aniulize. Amma man khafa maqama rabbihi, ama yule atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, wanahan nafsa anil hawa, akawa sasa kafanya juhudi, kaanuia na kaazimia aikataze nafsi juu ya tamaa zake, kaikataza isifate zile tamaa za nafsi. Fa innal jannata hiya almawa, huyo mashuko yake ni peponi. Hapa lazima tuchukue uamuzi mapema leo hii hii uweze kushuka ile jukumu kwa la kuikanya nafsi. Jambo la kwanza katika mambo hayo 18 ambalo linaipa nguvu dini na akili ni lile ambalo lilotamkwa kwamba ijlalullahi tabaraka wa taala an yuswa. Ijlalullah ni kumtukuza Mwenyezi Mungu aliyetukuka, asiasiwe, yani asifanyiwe maasi. Wewe mwenyewe uamue kwamba huyu Mungu mtukufu huyu ambaye aliyenipa mkono, aliyenipa miguu, aliponipa viungo mbalimbali, ni mtukufu mno kuweza kupingwa amri zake na kuasiwa. Ijlalullahi tabaraka wa taala an yuswa wa huwa yara wa yasma, kumtukuza Mungu aliyetukuka na kumwepusha yeye kushuhudia alichokiumba yeye mwenyewe kikimfanyia madhambi na kwenda kinyume, hali kwa yuwaona na hali ya kuwa yuasikia yote yanayopita. Anasema Ibn Qayyim al-Jawzi katika kitabu chake Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin ukurasa wa 79, yuasema waman qama biqalbihi mashhada ijlalihi, yoyote ambaye atakayefanikiwa kuuweka moyo wake sehemu ya kumuona Mungu na kumshuhudia kwamba huyu Mungu sasa yuashuhudia mimi ninatenda dhambi, akawa kila alipo yuavuta hisia kwa Mungu, na hiyo ni akili. Sasa hapo unaipa nguvu akili, Mungu yupo ananiona. Lam yutawihu qalbuhu lidhalika albattata, nafsi yake haitomkubalia wala moyo wake hautokubali afanye dhambi hali ya kuwa Mungu anajua kwamba hapa sasa hivi Mungu ananiona, hapa sasa hivi Mungu ananishuhudia, hapa sasa hivi Mungu anasikiliza. Akivuta hisia hiyo mwanadamu yote ataona hapana, Mungu ni mtukufu sana kushuhudia upumbavu huu. Hili ndio la kwanza, uijenge akili katika mtindo huo. Utakapokuwa ni mwanadamu ambaye yuaishi katika hisia hizo za kuona kwamba Mungu ananiona, hata mimi hapa nizungumzapo nikivuta picha kwa Mungu yuaniona sasa hivi, nikitoa elimu hii kwa watu, mwenyewe nitajisi niko katika kikao kizito sana, kitukufu sana mbele ya Mwenyezi Mungu, hisia zangu zitakuwa nyingine. Na wewe vuta hisia pia kwamba hapo ulipopata bahati ya kuweza kusikiliza kipindi hiki ni Mungu ndio aliyekuweka hapo, afu Mungu anakuona kwamba sasa unapokea ujumbe huu. Halafu ukija kuvuta picha kwamba Mungu aliyekuona unapokea ujumbe huu, halafu akuona unaukaidi, utaona jambo kubwa sana, hutoweza kukubali. Ndio maana akasema waman qama biqalbihi mashhada ijlalihi, yule ambaye atakayeusimamisha moyo wake katika jukwaa la kwamba Mungu yuamuona, au yeye afanya yale madhambi huwa alikuwa anamuona Mungu, nafsi yake haitomkubalia kuweza kufanya madhambi. Hii ni nguzo moja kubwa sana, na kwa sababu iliyokuwa bora ni kueleza mambo yakajulikana na kuyapenyeza katika mwili yakapenya, ni vizuri tukaeleza kisa cha mtu mmoja ambaye alitumia mafunzo haya vizuri ya kuweza kumfanya mtu ahisi hisia hizo, ukweli wa kuhisi, ambaye ni walii mmoja miongoni mwa walii wa Mwenyezi Mungu aitwaye Ibrahim bin al-Adham, ambaye yeye Mwenyezi Mungu alimjalia akaacha maasi kama ambavyo tumeweza kueleza katika vitu vingine, alipofatwa na kijana mwenye maasi ambaye unajua kiakili kila mtu anatamani aache maasi, anajua haswa kiakili kwamba si mazuri. Sasa anashindwa tu kwa sababu kashindwa kujua ana majeshi mawili katika nafsi yake na atalifanyaje jeshi la ushindi lio na nguvu. Kwa hiyo alipokwenda kwa Ibrahim bin Adham akamwambia, hebu naomba aidhni bikalimatin, naomba unipe mawaidha kwa maneno ambayo ukinipa hayo basi nafsi yangu itaacha maasi na kwa mchaji Mungu. Ibrahim bin Adham alitumia kipengele hiki ambacho kilichosema na Ibn Qayyim al-Jawzi. Taban Ibrahim bin Adham ameishi zamani, ni katika karne za mwanzo za tabiin, tabi tabiin huko nyuma, na Ibn Qayyim al-Jawzi ni mtu amekuja kwenye karne ya 6. Ni watu tofauti, lakini zote hizi ni elimu za dini kama hivyo ambavyo leo mimi naweza kuzieleza. Kwa hiyo Ibrahim bin Adham alitumia kipengele hiki. Hebu tulete kisa chake. Tulete kisa chake ambacho alichokitumia kumkataza huyu kijana mpaka akaacha, na alitumia kipengele hiki ambacho tunasema sasa hivi, ijlalullahi taala, kumtukuza Mwenyezi Mungu aliyetukuka, an yuswa wa huwa yara wa yasma, kwamba Mungu asiasiwe hali ya kuwa yuaona na kusikia. Na akatumia kipengele kingine ambacho labda tutakapo katika kipengele hicho tutaweza kukieleza, ambayo ni kipengele cha tatu nacho alikitumia katika kisa hiki, lakini hebu tukieleze kisa pasi na kuanza kukata vipande vipande ili kije kikiwa kamili kwako. Ibrahim bin Adham katika kusisitiza kipengele hiki cha ijlalullahi tabaraka wa taala, cha kumtukuza Mwenyezi Mungu aliyetukuka, anyuswa wa huwa yara wa yasma, hasiwe hali ya kuwa yuaona ni yasikia, anashuhudia hivi, anaasiwa. Na wewe wajua kabisa Mungu akutazama. Kuvuta hisia hizo zitakufanya uweke moyo wako mahali ambapo hautokukubalia wewe kufanya ile dhambi. Kwa hiyo alimwambia kijana ambaye wewe kusudia ufanye madhambi, umesema umeshindwa kuyashinda, mimi nitakupa njia. Tena akatumia njia ambayo ni tofauti kidogo, kwamba mimi nitakupa njia ambayo hiyo njia, kwa sababu wewe wayapenda maasi, basi utaweza kufanya. Ukiweza mbinu tano nitakupa hizi mbinu tano, ukiweza kuzifanya basi mbinu hizo wewe endelea na maasi, wala Mungu hatakufanya chochote, kwa sababu unaonekana maasi wayapenda zaidi, ila Mungu amuogopa. Sasa mimi nitakupa njia, ukizimudu hizo ambazo utaona kama zazungumza na akili. Tumesema jeshi la ibada ni akili yako na misingi yako ya dini, kwa hiyo lazima ulipe nguvu. Kwa hiyo akapenda huyu bwana mkubwa aipe akili na dini ya huyu mtu ipate nguvu. Na labda na wewe unanisikiliza leo, wa kike au wa kiume, hebu pokea mafunzo haya, naamini utaona yatakusaidia. Akamwambia, Mimi sina neno, endelea na maasi yako, ila tu nitakupa njia ya kumkwepa Mungu. Ukiweza kumkwepa Mungu katika njia hizo hutodhurika. Kwa nini usijifunze mbinu za kumkwepa Mungu? Maadamu unataka maasi, hutaki kuyaacha, jifunze mbinu za kumkwepa Mungu. Akaambia ya kwanza katika mbinu hiyo, ambaye ya kwanza, idha aradta an tasi Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wewe umeazamia maadili yako na sera zako za duniani ni kumwasi Mwenyezi Mungu aliyotukuka, basi jitahidi alla taakula taamahu wala tashraba sharabahu. Ili umwasi Mungu, jitahidi basi usile chakula chake alichokiumba, wala usinywe kinywaji alichokiumba yeye. Ukiweza endelea kumwasi. Akamwambia sasa nitakula wapi? Maana chochote nitakachokula kakiumba yeye, mboga za majani kaziumba yeye, kila wali kaumba yeye. Nitakula wapi mimi? Nikisema nile kuku kamuumba yeye, nile nyama ng'ombe kamuumba yeye, nitakula wapi? Nikienda porini pia wale wanyama porini pia kaumba yeye. Mbona umenipa njia isiyowezekana? Nikitaka kumwasi Mungu nisile chochote alichokiumba yeye, nitakula wapi? Ibrahim bin Adham akaamua amshe akili ya yule kijana, akamwambia basi yeye kijana, yahsunu laka an taakula taamahu wa tashraba sharabahu wa taasi. Hivyo unaona basi ni busara kweli, wewe mtu mwenyewe huwezi kuishi mpaka ule chakula chake, unywe maji yake, huna ujanja, ule vyote hivyo afu umwasi. Unaona kwamba inaingia akilini kwamba ule alivyoviumba yeye alafu mwasi, inaingia akilini? Akasema hata ingia akilini. Kumbe basi kama ingia akilini na huwezi kula chochote duniani wala kunywa chochote duniani ila kitakuwa ni cha kwake, basi vizuri mtii huyu ambaye anayekupa chakula, huyu ambaye anayekulisha, huyu ambaye anakunywesha. Huone kwamba naingia akilini wewe unasikia chakula ulichokula jana cha leo cha jana yeye ndo kakiumba. Huone kwa vizuri basi ukawa rafiki yake ukatii, ambaye hilo mmelisikia zuri, nimekupata kweli, linanionya nisiendelee na uovu. Akamwambia hilo la kwanza, kama hilo utaona halikutosha kukataza, basi la pili yake ni kwamba pale utakapolazimika ukaona tamaa za nafsi zimekubeba sana, ladha ya kufanya uchafu imekufanya sana, na wewe ushakula chakula chake, ushakunywa maji yake, na unalazimu umwasi, basi kamwasi katika ardhi ambayo hakuiumba yeye. Tafuta sehemu ambako huko sio kwake. Akamwambia nitakwenda wapi ambako hajakuumba yeye? Niende sehemu gani ambako hajakuumba yeye? Akasema sipaoni. Akamwambia sasa, ndugu yangu, ikiwa wewe unalazimika ule chakula chake, unywe maji yake, unaona hivi ni vizuri, umwasi tena kwake, inaingia akilini? Haya mawaidha ambayo Ibrahim bin Adham aliyatoa akiwa anatumia hiki kipengele cha kwanza cha kumtukuza Mungu aliyetukuka, kuasiwa hali ya kuwa yuaona asikia juu ya ardhi yake tena. Yaani sasa na mtu uende nyumbani mwake, alafu ule chakula chake, unywe maji yake, alafu umwasi pale pale kwake, huko ni kuchokoza, huko ni kuchokoza ambako hutotakiwa usamehewe baada ya kufanya uchokozi huo. Waona ingia akilini? Anasema hata kidogo ingia akilini, nile chakula chake, ninywe maji yake, halafu kwake hapo hapo nifanye madhambi, haingia akilini. Kaambia sasa mimi nilikuwa nataka basi uache kula chakula chake, ili uendelee kumwasi. Alafu ukitaka kumwasi usimwasi kwake, basi tafuta kwako kwingine unakokuona huko ndo kufaa kumwasi. Sema hilo mmelisikia, haliwezekani. Akamwambia kama haya mawili yamekushinda nitakupa la tatu, maana wewe maasi wayapenda sana na mwenyewe wadai kwamba huwezi kuyaacha. Nitakupa hili la tatu ambalo haswa ndio linalogusa kipengele hiki ambacho tukizungumzia sasa hivi, kwamba kumtukuza Mungu aliyetukuka asiaswiwe hali ya kuwa mwenyewe anaona. Kabla kama umeshindwa kwa juhudi zote, ikawa huwezi, ni lazima ule chakula chake, unywe maji yake, afu mwasi pale pale kwake, basi jitahidi wakati wa kufanya yale maasi asikuone, jifiche, asije akaona mtu ambaye anakula chakula chake, anakunywa maji yake, alafu kwake pale pale anaamua kufanya madhambi. Yaani wewe uende katika nyumba ya mtu ule chakula chake, unywe maji yake, halafu uamue kumfanyia tendo baya mke wake au mtoto wake, halafu hali ya kuwa wakati ule ule yuakuona kwamba ndio yule unafanya. Jitahidi ujifiche asikuone. Hapo hapo kwake tafuta mali, jifiche asikuone. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa maneno haya, mada hii kila ninapoitoa nikifika hapa, kila mwanadamu na kuomba wewe na mimi na wewe tuangalie wapi ambapo tutakapojificha Mungu asituone. Ukivuta fikira tutaona hakuna mahali ambapo unaweza kujificha Mungu asikuone. Sasa hebu angalia utukufu wake alivyokukirimu. Kwanza hapo wavuta pumzi kwa moyo wake, ambaye akitaka kusimamisha anasimamisha kwa dakika yote. Na wewe mjua Mungu ana maradhi chungu mzima anayashusha katika zama zetu hizi, ndio kumeshushwa hilo hayo maradhi ya ajabu, ma virus ambayo anaangamiza watu kiajabu ajabu kabisa. Akitaka hapo hapo anakumbia mmoja anakumaliza. Hivi ni hekima kweli, ule chakula chake, unywe maji yake, afu pale pale kwake, afu huyu kuona hivi. Ni azimu, ni azimu kabisa, ni kuchokoza vita, kama vile msemaji asemavyo, na hivi ni mfano huu wala haufanani kabisa na utasema ni kuanzisha vita ya mawe hali ya kuwa nyumba yako ni ya kioo. Nyumba yako ni ya kioo, alafu unaanzisha vita ya mawe, nyumba itabomoka na wewe utapigwa na utakuwa kuna. Kwa nini umtafute uadui Mungu? Ndio maana Mungu katika Qur'an akasema, ya ayuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim, ni nani aliyekuzuga na akakudanganya akakughurisha kaacha kuwa rafiki na Mola wako aliyekuwa mtukufu, alladhi khalaqaka, Mungu ambaye kakuumba, fasawaka, na akakulinganisha sawa, faadalaka, na akakufanya katika muhimili uliokaa sawa, kulia na kuume kumekaa sawa sawa, umelingana vizuri sawa sawa. Fi ayi surati ma shaa rakabak, katika umbo lolote angetaka angekuumba. Angetaka kuumbe mbwa ungekuwa mbwa. Mbwa ameshaumbwa ni mbwa, wewe angalie wanaweza kujibadilisha. Na wewe angetaka angekuumba chochote, na sasa hivi akitaka anakugeuza vyovyote. Nani anakudanganya mpaka umfanyie maasi? Kwa hiyo mada yetu ni pale kwamba kuhakikisha kwamba unamtukuza Mungu aliyekuwa mtukufu na utukufu wake asione vioja vyako, wachojoa nguo wazitundika kwenye msumari, wafanya vitu vya ajabu, hali ya kuwa Mungu anakuona. Muogope, kwa sababu wakati wote akitaka kufanya lolote atakupata. Kwa kuwa yale mambo ni matano, lakini kipindi chetu kinakurubia kufika mwisho, na sisi tumekusudia kuzungumzia hiki kipengele hasa cha wewe Mungu kukuona. Homework yetu kwako ni wewe mpaka kipindi kitakachokuja utafute mahali ambapo unajua hapa ukijificha Mungu hakuoni.